Uhali gani mwanafamilia wa Dimba la Michezo, karibu Dimbani. Jina langu ni Alex Mavindi. Sasa kama ulikuwa ukipitapita na kukutana nasi, sisi ndio Dimba la Michezo, sehemu pekee ambapo utapata taarifa zote za kimichezo ambazo zinajiri kutoka hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hapa bwana, kama ulikuwa ufahamu, ndio sehemu pekee ambayo utapata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia Dimba la Michezo tutakwenda kuletea taarifa hizo kwa uzuri, tena zikiwa zimepimwa na kupimika na zikiwa na ukweli na uhakika. Sasa sehemu pekee ya wewe kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Dimbani, yani Dimba la Kimichezo. Hakikisha unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Dimba la Michezo. Anayekuandalia na kukuletea taarifa hizi si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Ungana nami basi mwanzo hadi mwisho kuweza kufahamu kilichojiri kuhusiana na swala zima ama masuala mazima ya kimichezo. Na leo bwana, tuko na mtu mzima kuitwa Zoran Maki. Jina hilo ni matumaini yangu kwamba si geni masikioni mwako. Sasa Zoran Maki bwana afunguka kilichomuondoa Simba Sports. Kama ulikuwa ufahamu ama umesahau, ni kwamba kocha huyu Zoran Maki alikuja kuweza kuinoa klabu ya Simba Sports, lakini hakukaa sana, design kama miezi kadhaa hivi akatimkia huko Misri, aliweza kupata timu huko design kama kawasaliti Simba Sports. Sasa leo bwana amefunguka ambacho kilimuondoa hapo Msimbazi ni kitu gani? Ni sababu gani? Je, ni mtonyo ama ni kitu gani? Sasa nisikilize na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa na nitegee sikio lako kwa makini kuweza kufahamu ambacho kimemuondoa kocha huyo Zoran Maki hapo Msimbazi. Lakini nikukumbushe tu, kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Sasa bila kupoteza muda bwana, ni kwamba aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Sports Zoran Maki amefunguka kwa mara ya kwanza kilichosababisha kuondoka klabuni hapo mwezi mmoja baada ya kuanza kazi. Zoran Maki aliondoka Simba Sports Septemba 2022 akiongoza timu hiyo katika michezo mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans. Sasa akihojiwa huko nchini Misri anakofanya kazi akiwa na klabu ya Al Ittihad, kocha huyo bwana kutoka nchini Serbia amesema alilazimika kuondoka Simba Sports kufuatia ofa nzuri aliyoipata. Maki bwana amesema mbali na ofa hiyo, pia ukubwa wa soka la nchini Misri ulimvutia kukubali kirahisi kwa kuvunja mkataba wake na wekundu hao wa Msimbazi, yaani Simba Sports. Sasa na nukuu ambacho amekisema, na nukuu anasema, najua ukubwa wa soka la Misri na ndio maana ofa ilipotoka kwa Al Ittihad mara moja nilisema ndio na kuikataa Simba Sports na kuja hapa, amesema Zoran Maki. Klabu kutua Simba Sports, kocha Zoran Maki aliwahi kuvinoa vikosi vya klabu ya Primeiro de Agosto ambapo ilikuwa ni mwaka 2017 hadi mwaka 2019, lakini Wydad AC ya ambapo ilikuwa ni mwaka 2019 2020, Al Hilal Club ambapo ilikuwa ni mwaka 2020 2021, na CR Belouizdad ambayo ilikuwa ni mwaka 2021, na Altai ambapo ilikuwa ni mwaka 2021. Bwana, hii ni Dimba la Michezo ambapo hapa dimbani bwana tunakuletea taarifa kede kede za kimichezo, na kama ulikuwa ufahamu Zoran Maki ambacho kilimuondoa pale wekundu wa Msimbazi, leo ameweza kufunguka kwa uzuri kabisa ni kitu gani ambacho kilimuondoa hapo Msimbazi. Na kama ulikuwa hujaelewa ama kimekupita, basi kilichomuondoa tunaweza kusema ni maslahi. Kwa hiyo lakini pia ni ule upendo Wake na shauku yake ya kufanya kazi huko nchini Misri, kwa sababu analiamini sana soka la kule na ukubwa wake huo. Akaona ofa ilivyotokea hivyo, akaona si vibaya kuvunja mkataba na wekundu hao wa Msimbazi na kuelekea huko nchini Misri. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, unakosa vitu vingi sana. Hakikisha kwamba unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu ambazo zinajiri kutoka hapa dimbani, yani dimba la kimichezo. Mimi hadi kufikia hapa sina la ziada. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Endelea kufuatilia dimba la michezo. Karibu dimbani kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.